Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na zaidi ya nusu ya Marekani wanaridhika na utendaji wa kazi wa Rais Joe Biden katika siku 100 za kwanza baada ya kuchukua madaraka, baada ya malengo yake muhimu kuahidi kwamba atafanya mnamo siku zake za utawala zilipoanza. Wadadisi wa kisiasa wanasema kiongozi huyo amefanikiwa katika kampeni ya kupambana na janga la COVID-19, kufufua uchumi wa Marekani na pia kurudisha Marekani kwenye jukwaa la kimataifa. Tuungane na mwenzangu Abdu Shakur Abud akitusimulia juu ya mafanikio na mapungufu ya Rais Biden katika kipindi cha kwanza.
Protect and defend
The Constitution of the United States.
the Constitution.
Mara tu baada ya kuchukua madaraka, Rais Joe Biden alichukua hatua za kwanza za kubadili sera za aliyemtangulia Donald Trump, akirudisha Marekani kwenye mkataba wa Paris wa kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa, mikataba ya kimataifa ambayo Marekani ilijiondoa, akibadili pia sera za uhamiaji, kurudisha heshima ya taifa hili pamoja na kupambana na janga la virusi vya korona.
Our plan starts with mounting an aggressive, safe, and vaccination campaign to meet our goal of administering 100 million shots first 100 days in office.
Mpango wetu unaanza kwa kuzindua kampeni kabambe yenye usalama ya kuwapa watu chanjo na kufikia lengo letu la kuwapa watu milioni 100 chanjo mnamo siku 100 za kwanza za utawala wangu, leo ikiwa ni siku ya kwanza.
Day one.
Lakini kufikia katikati ya siku hizo 100 alitangaza kwamba lengo lake limekamilika na akaongeza lengo jipya la kufikia watu milioni 200 watakaopatiwa chanjo ifikapo kesho Alhamisi.
Thanks for what you're doing. I really mean it. Thank you, thank you, thank you.
Profesa Philbert Namwamba wa chuo kikuu cha Salisbury hapa Marekani anasema ameshafanikiwa na kuwahimiza Wamarekani pia kuvaa barakoa, kutokaribiana na kupunguza uambukizaji, lakini mafanikio makubwa ni upande huo wa chanjo.
Kubwa kutoka kwa Republican na kuna pia senator. Tayari watu milioni 200 wamechanjwa, ni kusema 30% wameshachanjwa chanjo mbili tayari, na wale wengine baada ya majuma mawili watakuwa wamefika 50%. Kwa hivyo hapo amejaribu kabisa upande huo.
Lengo la pili ambao Biden amefanikiwa kutekeleza ni mpango wa kuokoa uchumi kwa kupitisha mswada wa sheria wa kuimarisha uchumi na kupambana na janga la korona.
Alitoa ahadi kuwa ataamsha uchumi na tayari ameweza kuongea na bunge la Congress wakapitisha dola milioni trilioni 1.5, trilioni 1.5 ambazo nyingi wamepea cheki wa Marekani waweze kutumia na kuamsha uchumi.
Mbali na kuirudisha Marekani kwenye mkataba wa Paris, kiongozi huyo wa miaka 78 anajaribu kufufua mazungumzo ya nyuklia na Iran. Amerudisha ushirikiano na washirika wa Ulaya wa NATO na kutangaza tarehe ya Septemba 11 kuwa siku ya kuwaondoa wanajeshi wa Marekani huko Afghanistan. Leslie Vinjamuri wa Chatham House, Uingereza, anasema nchi za Ulaya zimefurahi kuona mabadiliko hayo yanafanyika.
Concert with America's allies and partners. He wants to work in concert with America's allies and partners, and most especially those who are in Europe.
Anataka kufanya kazi kwa dhati na washirika na marafiki wa Marekani na hasa wale wa Ulaya.
So I think that that has been absolutely critical.
Kwa hivyo ninadhani hilo ni jambo muhimu kabisa.
And the fact that Biden has been so quick off the block to bring America firmly back into the key multilateral institutions and to really draw a line in a good way under America's commitments to climate.
Kutokana na ukweli kwamba Biden amechukua hatua za haraka kuirudisha Marekani kwenye taasisi muhimu za kimataifa, ameonyesha dhahiri kwamba mambo yamebadilika na hilo ni jambo zuri.
Washington tayari imeshajiunga na shirika la afya duniani. Mazungumzo ya kufufua mkataba wa nyuklia wa 2015 na Iran yanaendelea. Sera za kigeni zimebadilika. Waziri wa mambo ya nje ameshatembelea Ulaya na Asia, ameshazungumza na viongozi wa Afrika. Ingawa asilimia 59 wa Marekani wanaunga mkono utendaji kazi wake kulingana na utafiti wa maoni wa taasisi ya Pew, lakini asilimia 51 hawakubaliani na hatua anazochukua kuhusiana na uhamiaji, hasa kuruhusu tena wahamiaji kutoka nchi za Amerika ya Kati kuingia hapa nchini. Mwelekeo mwingine mpya ni uhusiano na Russia, ambapo Biden alimtaja mwenzake Vladimir Putin kuwa ni muuaji na kuiwekea Moscow vikwazo vipya. Kwa upande wa China, utawala wa Biden umeituhumu Beijing kutekeleza vitendo vya mauaji ya kimbari dhidi ya wananchi wa Uyghur katika jimbo la Xinjiang, tuhuma ambazo China inakanusha. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Naam, na kufikia hapo mtazamaji, tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii.
Jina langu ni Sunday Shomari. Tafadhali tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.